Katika ulimwengu huu wewe ndugu yangu Muislamu, unafikiri nani anayekutakia kheri wewe zaidi ya mzazi wako? Mzazi yuko tayari kupoteza yote, lakini mtoto wake afanikiwe. Mzazi maadamu wewe ni mzazi, hata kama mtoto wako amefika miaka 60 bado ni mzazi. Hauwezi ukalala mpaka usikie mwanao wa miaka 60 amerudi nyumbani. Akiwa mgonjwa, mama hana raha. Na baadhi ya vijana na wanadamu wanatamani wazazi wao wafe. Wallahi nawaambia ndugu zangu, mzazi amekuwa mgonjwa, amekuwa ni kero, mtu ndani ya akili yake anatamani huyu mzee afilie mbali, tupumzike sisi. Wallahi kama ingekuwa ni makani yako wewe kwa mzazi wako, mzazi wako asikie ni taaban, yuko radhi afe yeye, wewe ubaki hai. Anatamani kwamba yeye akuzike wewe, sio wewe umzike yeye. Mambo ya kusikitisha ndugu zangu, wazazi wamekuwa hawana thamani tena mbele yetu sisi. Lakini mzazi wako abadan abadan atakutakia shari wewe, atakutetea katika kila njia, hawezi kubali upate shida. Mmoja katika marafiki zetu, baba yake mtu mzima sana, miaka 65, na mama yake ni ajuza, mtu mzima. Mama hawezi kulala mpaka mtoto wake wa miaka 65 arudi nyumbani. Baba yenu amerudi? Naam, basi ndo alale. Mama huyo ambaye hana masuala yote kwa mtoto wake mtu mzima. Je, sisi tunafanya hivyo? Ndio maana tunaishi maisha ya shaqa, maisha ya shida, hayana baraka, hayana raha, kwa sababu wazazi wetu tumewatoa raha. Mpaka wazazi wengine wanatamani ya laiti kama mtoto wangu angekufulia mbali, wala singemzaa, kwa ile idhlal na matatizo ambayo mtoto wangu ananipatia mimi. Ndugu zangu katika imani, wale wazazi wao wako hai, rudisheni uhusiano mzuri na wazazi wenu, hususan mama zenu, hususan mama zenu. Msiwakasirishe wazazi wenu. Muombeni Mwenyezi Mungu awapatie subra, muwalee wazazi wenu katika hali hii. Yani wazee wanaohitajia nyinyi, inataka uwe na subra ya hali ya juu. Mmoja anakuja kwa Sheikh Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti, anambia Sheikh, nipatie wasia, mama yangu ni mkorofi sana, nifanyeje? Anadhania kwamba Sheikh anamwambia bwana, wewe sasa itabidi umwachane mama yako, mama yangu ananitukana, ananikosea, anafanya kadha wa kadha, haswali, matatizo mengi. Sheikh akamwambia katika hilo subiria, Mwenyezi Mungu.